Kwa majina halisi anaitwa Karim Mandonga,
Ya, Shabani kaoneka, kazi unayo.
mpambanaji ambaye alichezea kichapo, lakini ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza kwenye mchezo ambao wewe nadhani ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuweza kutazama vizuri tu.
Hapo umeakanyaga, umekutana na MandongaMtuKazi tarehe 30 Julai, utajuta kuzaliwa.
Wakati mchezo unaenda kuanzia raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa bahati mbaya akawa ameanza kusuasua, then ya nne ndipo akajikuta amepigwa kwa TKO. Kwa wale ambao walitazama vizuri, wengi wao walimshambulia kutokana na namna ambavyo alikuwa anajisifia mwanzoni kabla ya mchezo. Kuna wale pia ambao walijitokeza na kuweza kumtetea mara baada ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimefanyika, wakasema ijulikani ya kwamba kwenye mchezo kama huo mambo kama hayo huwa yanajitokeza. Yaani ni kawaida kabisa kwa mtu kupigwa na kuferi, na muda mwingine anaweza kapigwa zaidi ya hata mara moja, lakini baadaye akaibuka na kuwa mshindi kutokana na mechi zingine ambazo zitafuatia hapo baadaye. Ninachokijua ni kwamba mwana Has_billion, wewe ni miongoni mwa ambao walishuhudia mchezo, lakini pia mwa ambao walitazama kabla ya mechi kuanza na namna ambavyo Saidi mwenyewe alikuwa anapambana. Unaweza pia ukatuambia kwa njia ya comment wakati tunaendelea na hii story, ukatuelezea ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wako wewe uliona pambano lilivyokuwa linaendelea. Mwenyewe kuna video nyingi ambazo zimesambaa akijitetea na kuambia baadhi ya watu ambao wanaposti sana mitandaoni ya kuwa ule ni sehemu ya mchezo, na mchezo huwa una matokeo mawili. Unaweza ukakung'utwa, yaani ukapigwa, unaweza ukamkung'uta, yaani ukamtwanga na kushinda mechi, lakini pia mnaweza mkajikuta mnatoka sare. Tuachane na mchezo wa mpira ambao wanatoka sare. Mara nyingi huu ni kupigwa ama kupiga, na kilichojitokeza kwa Karimu MandongaMtuKazi ilikuwa ni kipigo, lakini sio ishara ya kwamba kesho ama kesho kutwa lingine zuri haliwezi kujitokeza kwake. Amesikika akizungumzia mechi namna ambavyo ilifanyika, lakini kwa upande wake alisema ni kweli amekubali kwa kilichojitokeza, lakini sio mwisho wa mchezo. Kuna kesho pia, na kesho yake anaamini ya kwamba itang'ana, itakuwa ni bora zaidi kuliko leo hii ambayo tumeona imejitokeza. MandongaMtuKazi ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuiteka mitandao ya kijamii kulingana na sifa, kelele, lakini pia furaha ambayo iliambatana na majigambo ambayo alikuwa anatoa. Lakini pia mastaa mbalimbali walifanikiwa kuweza kumposti wakiamini ya kwamba tumempata jemedari, na mpaka sasa hivi bado wengi wanaamini MandongaMtuKazi ni jemedari. Yaani kipigo sio mwisho wa ushindi, ile ni sehemu mojawapo ya maisha tu, na mechi iliyojitokeza ilikuwa ni moja. Alisisitiza pia na kuambia yule aliyeshinda asijiaminishe kwamba yeye ni bora kwa Mandonga. Kesho kutwa akikutana, Mandonga anaweza kalipa kisasi kama kawaida. Si unamjua mtu kazi? Yaani muda wote mambo yanaweza kabadilika na akachafua hali ya hewa vile vile. Nakumbuka miongoni mwa watu ambao waliandika mengi sana. Alikuwa ni mrembo Elizabeth Michael, akasema mbali na kwamba Mandonga amepigwa, yaani ukiachana na kipigo ambacho amekipokea, lakini kwa upande wake yeye bado anaamini, na ndiyo maana pia alimposti mara baada ya kipigo kutokea. Hakumposti kama sehemu ya kushabikia kupigwa kwake, alimposti kama sehemu ya kujivunia uwepo wake. Na mimi nilipoiona ile nikasema pia ni moja kati ya posta ambayo pia mwana Has_billion hana budi kufahamishwa kwa kile ambacho kinaendelea. Roma Mkatoliki naye pia aliposti, alitoa mfano mzuri kwa upande wake, akasema hivi: Kwenye moja ya mapambano ambayo yaliwahi kujitokeza kipindi cha nyuma, pambano ambalo Mike Tyson aliwahi kupambana, alichezea za uso vile vile, lakini haikumfanya awe mnyonge. Aliendelea kuibuka mshindi kwenye mapambano mengine, dunia nzima ikatambua uwezo wake, na mpaka kustaafu kwake akawa ameitengeneza heshima ya kuwa mwana masumbwi bora zaidi ukilinganisha na wengine ambao walishinda mechi zao za mwanzoni. Kwa hiyo kwa mjibu wa Roma anakwambia MandongaMtuKazi bado anayo nafasi ya kushinda mechi zingine. Wakati tunapambana kuhakikisha tunaipata exclusive interview na Mandonga kutokea Morogoro, moja ya simu ambazo nilizipokea ilikuwa ni ya rafiki yangu ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na mchezo wa masumbwi. Akasema kuna watu wanahisi ni rahisi, kuna watu wanahisi Mandonga ni dhaifu, eti kisa tu alichezea vitasa raundi ya 4 na hakuvuka raundi hiyo. Akasema ni jambo la kawaida kwa sababu kuna ambao wanapigwa raundi ya kwanza, na si kwa sababu ni dhaifu, ni kwa sababu mchezo hauelewekagi. Unaweza ukapigwa ngumi moja hiyo ukajikuta unatoka nje ya mstari. MandongaMtuKazi bado anayo nafasi, alisisitiza. MandongaMtuKazi uwezo wake ni mkubwa, weledi wake ni wa hali ya juu, bado ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi nyingine ya ziada, akapambana na akafanikisha zile ndoto ambazo aliaminisha kwa watu ya kwamba anazo na zina uwezo wa kutimizwa. MandongaMtuKazi ni miongoni mwa watu ambao mara baada ya kuweza kutokea kwa video ambayo unaitazama kupitia video hii, alijizolea umaarufu ghafla na kutapakaa kwenye mitandao mingi ya kijamii, na watu wakaamini katika yeye ya kwamba Mandonga ni noma, Mandonga ana uwezo mkubwa na wa hali ya juu zaidi. Mimi kazi yangu nikasema ni kusogezea update ya vile ambavyo vinaendelea, na nitazidi pia kufanya hivyo kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kujitokeza. Cha kufanya, endelea kuwa karibu na Has Billion, uendelee kuzipokea pia update zingine kuhusiana na Mandonga kadri muda utakavyokuwa ukizidi kusonga mbele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.